Loan.
Asante, asante. Adu akababu mwiaro Mulembe, mnajua hiyo pia. Hebu tusalimiane hewani hewani. Nimewaletea salamu kutoka Western Kenya, kutoka Ingo. Mmezipokea? Wamenituma hapa, nimetoka Kakamega Malava. Kule pia tarehe 27 tuko na mtihani mkubwa sana, sababu tuko na kijana wetu anaitwa Seth Panyako ambaye tunataka abwage yule candidate wa Kasongo waende nyumbani pamoja. Huko Kakamega Western yote wamesema wao tarehe 27 wao ni one, na wanasema Kasongo na ushuru wake aende one, Kasongo na mauaji yake aende one. Je, huku Mbeere North mwasemaje? Mwasemaje? Mumeamua ni one term. Sasa huu mtihani kujua ni nani wameamua one term, watu macho yote iko Mlima Kenya. Hapa Mbeere North wanaangalia huyu kijana Karish. Kule Pwani tuko tunaelekea huko Jumanne, Magarini wanaangalia kuna kijana anaitwa Stanley Kenga kule. Sasa mtihani huu tunataka tujue ni nani atabeba kikombe, sawa sawa? Kikombe cha one term, sisi Western tumejipanga, tunataka tuwe nambari moja. Huku je, mwataka muwe nambari moja? Mtakuwa nambari moja kama huyu jamaa anaingia bunge, sawa sawa? Mtamshika mkono. Na tunaomba leo tukiwa hapa mtupe firstborn wetu wa the United Opposition of the Republic of Kenya. Ninyi mkitupa hiyo, wanasema dalili ya mvua ni nini? Hiyo ndio itaonyesha dalili, ishara kutoka Mlima Kenya ya kwamba mlima huu ambao ulituletea Kasongo, ukatuletea huyu mtu anaitwa Zakayo, ametuumiza na ushuru, itakuwa umeamua aende asiende. Mko tayari jamani? Sasa hiyo ndio hatua tunangoja tuone siku hiyo. Mimi nimekuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Sisi tulikuwa tumeleta sera za kusaidia Wakenya wote. Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo naambia watu wa Mbeere North, sera mbaya, maisha mbaya. Tulikuwa tumeweka sera ya kulinda wamama wote Kenya. Uwe mama Mbeere, Muembu, Mluya, Mkikuyu, Mkisii, ukizaa ulikuwa unazaa bure na serikali inakulinda. Kweli si kweli? Kasongo kuingia ametoa linda mama wa mama, ama hapa mko sawa? Munaumia kama wamama wa Western. Aende asiende jamani? Tulikuwa na sera kulinda watoto wenu, edu afya. Mtoto akigonjeka shuleni, shule inamlinda. Saa hizi ametoa hiyo, huo mzigo unarudi kwenu wazazi. Kweli si kweli? Karo hii term inayokuja ameongeza, mnaenda huo mzigo umerudi kwenu. Lakini zaidi vile umeambiwa na Kalonzo Musyoka, kama kuna kaunti ilikuwa ya kwanza watoto wao kutekwa nyara ilikuwa hapa Embu County. Na sio tu Billy Mwangi ambaye tulienda kotini kumtoa, hata JB Muturi, Attorney General, rafiki yetu mwenyewe, mtoto wake alitekwa nyara. Kweli si kweli? Jamani, mtakubali huyu mtu wa kuteka nyara?
Ta King wa Meru. Mwana muona? The King of Meru. Salimia wa Mbeere.
Andu aitu a Mbeere muri aro, muri aro ringi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Vile mmesikia, mimi naitwa Mithika Linturi. Mimi nimeleta salamu kutoka Meru, sababu mnajua sisi ni ndugu na dada. Kweli ama urongo? Kweli ama urongo?